Mashirikiano yetu yanashamirishwa pia na jitihada kubwa tunazochukua katika vita dhidi ya uhalifu, ujangili, ugaidi, madawa ya kulevya na uharamia Bahari ya Hindi na katika Ziwa Victoria. Maadamu wahalifu wa Kenya na Tanzania wana mashirikiano mazuri, basi hakuna budi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama navyo vishikamane na wawe na mashirikiano mazuri ili tuweze kulinda maeneo yetu na kushinda ushirikiano wa wahalifu. Mashirikiano haya mazuri baina ya vyombo vyetu yamechangia na yatachangia sana kuwepo kwa utulivu na kutoa fursa kwa shughuli za kibiashara na uwekezaji kushamiri. Kenya ikiwa salama na sisi Tanzania tuko salama. Alikadhalika Tanzania ikiwa salama, Kenya nayo inakuwa salama. Waheshimiwa Maspika, waheshimiwa maseneta na wabunge, ujenzi wa miundombinu ya pamoja ni sehemu ya jitihada zetu za kuimarisha mashirikiano yetu ya kiuchumi na kimkakati. Miradi hii inajumuisha kwa uchache miradi ifuatayo. Kwanza ni ujenzi wa barabara ya lami kutoka Lamu Mombasa kupitia Tanga Bagamoyo hadi Dar es Salaam yenye urefu wa kilomita 454 chini ya programu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kuendeleza miundombinu ya barabara kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika ushoroba wa Pwani, yani Coastal Corridor, kwa upande wetu tuko mbioni kukamilisha ujenzi wa kipande cha Pangani Bagamoyo na barabara za lami zenye urefu wa kilomita 124.5 na tayari tumekwisha pata fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Jana nilikuwa na mazungumzo na kakaangu Uhuru, naye anamalizia mazungumzo ya kupata fedha ili kazi hii ianze kwa upande wa Kenya na tukutane pale kwenye mpaka. Mradi wa pili ni barabara ya Arusha Holili Taveta Voi yenye urefu wa kilomita 260. Mradi huu ni sehemu ya mradi wa maendeleo ya barabara ya Arusha Namanga Athi River iliyofunguliwa rasmi mwaka 2012. Mradi huu unatekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza imeshakamilika, sasa tunajipanga kuendelea na awamu ya pili ya mradi huu. Mradi wa tatu, tunavyo vituo vya huduma za pamoja mpakani vya Namanga, Namanga OSBP na Holili Taveta OSBP. Vituo hivi vimerahisisha shughuli za biashara mipakani na uvukaji wa watu. Nafurahi kuona vituo hivi vimekuwa chachu ya shughuli za kiuchumi katika maeneo ya mipaka yetu. Tunaendelea na mchakato wa kukamilisha mifumo ya vituo vya Horohoro, Lungalunga na Sirari Isebania ili navyo viweze kutoa huduma kwa wepesi na kwa ufanisi. Mradi wa nne ni wa kusafirisha umeme mkubwa wa kilovolt 400. Kwa upande wa Tanzania, mradi unahusisha ujenzi wa njia ya kusafirishia umeme kutoka Singida hadi Namanga, ujenzi wa kituo kipya cha kupozea umeme mjini Arusha na eneo la Legumur na upanuzi wa kituo cha kupozea umeme cha Singida. Kwa upande wa Kenya, mradi huu unahusisha ujenzi wa njia ya umeme msongo wa kilovolt 400 inayojengwa kutoka kituo cha kupozea umeme cha Isinya hadi Namanga yenye urefu wa kilomita 94 inayounganishwa na njia ya umeme inayojengwa upande wa Tanzania. Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na Shirika la Maendeleo la Japani zimekubali kuharamia miradi hiyo. Mradi mwingine, Mwenyezi Mungu akijalia inshallah, serikali zetu mbili zitaanza kutekeleza mradi wa bomba la gesi kuitoa gesi Dar es Salaam hadi Mombasa. Mazungumzo ya kutafuta fedha kwa ajili ya mradi huo yanaendelea na tunatarajia yatakamilika mapema inavyowezekana. Ndugu zangu maseneta na wabunge, mtakubaliana nami kuwa kwa ukubwa wa miradi hii, gharama zake na muundo wake unalazimisha nchi zetu mbili kushirikiana kujenga miradi hiyo. Ni ishara tosha kuwa uhusiano wetu si wa kuishia kesho wala kesho kutwa wala mtondogoo.
Serikali zetu zinafanya uwekezaji huo kwa kuamini kuwa uhusiano wetu upo vizuri na utaendelea kuwepo daima.